Bwana, hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Karibu sana uweze kuungana na sisi hapa hivi sasa ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo kutoka hapa. Hii ni Sport Zone, sehemu pekee ambapo tunahakikisha na kusogezea habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Bwana, kaa na sisi. Kama bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote. Basi hakikisha unaungana nasi ili kusudi tuweze kwenda mbali zaidi kwenye safari hii ambayo tumekwisha ianza. Hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, sehemu pekee tunapokuwa tunazitizama na kuziangazia habari za kimichezo. Bwana, kama bado hujafahamu kuhusiana na Mashishi Technology, wafungaji wa vifaa vya mifumo ya kiulinzi yani CCTV camera, wanakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yes, unaweza ukacheke kupitia namba zao za simu ni kusudi waweze kuileta ofa hiyo kwako popote pale ulipo ndani ya Tanzania watakufikia. Na uzuri zaidi, mifumo yao bana, wanakuunganisha wewe pamoja na simu yako, na utaweza kuona kile ambacho kinakuwa kinatokea popote pale utapokuwa hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Basi hakikisha unacheki hivi sasa ili kusudi muweze kwenda sawa, mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Let's go. Bwana, mchambuzi na mtangazaji kutoka pale Wasafi FM afahamika kama Ahmed Abdalla ameweza kuandika na kutoa maoni yake kutokana na kile ambacho kinaendelea kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jezi ya Yanga kuonekana kwenye video ya wimbo wa AFCON mwaka 2023, mashindano ambayo yataanza rasmi kuchezwa Januari mwaka 2024. Ni nini ambacho kipo nyuma ya hili swala? Ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya hili sakata ambalo linaonekana kama kuwa ni kizungumkuti kwa wadau mbalimbali? Watu wamekuwa wakijiuliza Yanga imewezaje kufikisha jezi pale. Hii ni AFCON ambayo inashirikisha mataifa, inashirikisha timu za taifa, lakini hapa kuna jezi ya klabu ya Yanga. Imekuwaje kwaje hatujui, lakini Ahmed Abdalla anatupa, anasema waungwana, aliyepeleka jezi ya wananchi kwenye video ya wimbo rasmi wa mchuano ya AFCON ni nani? Au ni wenyewe waliamua kujiongeza? Au kuna mtu aliwaingiza chaka kuwa huo ndio uzi wetu wa taifa? I say hili ni boko la mwaka, ameandika Ahmed Abdalla kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yes, of course inaweza kawa inaleta picha tofauti kwa sababu hii ni klabu na AFCON kwa ajili ya timu za taifa. Imekuwaje kwaje? Kwa nini haikupelekwa jezi ya timu ya taifa Tanzania? Yes, maswali yamekuwa ni mengi sana. Walter Harrison ambaye ni mkurugenzi wa benchi la ufundi pale Yanga anasema bado haujasema. Anasema kama vipi huu ndo uwe uzi wa taifa tu, kwani kuna shida? Anasema we jamaa ni kenge, nani sasa awaingize chaka? Maana waziri, naibu mpaka rais wa shirikisho ni wanazi wa kolo. Sasa nani haijui Taifa Stars, acha ukenge. Anasema kwani hizo zingine zimeendaje? Anasema yani nimecheka kama anasema zote jezi za nchi sio vilabu, utofauti forcing iliyotumika. Anasema ingekuwa jezi ya timu yenu pendwa ya Simba ingekuwa levels, sio kituko au sio? Wengine tunawaheshimu na tunzeni heshima zetu. Mbona Ambangile yeye haposti haya mambo na bado ana followers wengi tu? Followers hawaji kwa kutukanwa brother. We ni mtu unaheshimika, sio sawa post zako kujaa matusi. Wenzako wanajua Yanga ndo timu ya taifa. Anasema elewa neno jezi sio jezi. Anasema hii ndio faida ya Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Anasema haujui kwamba Yanga ndo timu ya taifa ama? Anasema peleka zenu za makolo kama hizo zimekuuma. Anasema Ahmed, kituko gani tena hicho? Tumewakilishwa vema bro. Anasema mbona wa Simba wa blue nimeuona. Okay, sawa, anasema sawa, tuseme wameingizwa chaka sasa ndo zivaliwe nyingi kuliko jezi zingine kwenye huo wimbo. Anasema Yanga ndio taifa la Tanzania sasa, utaki au bishi wako tu. Yes, hizo ni comment bana. Watu wanatoa povu sana. Anasema saa kwani timu ya taifa ni Yanga? Si Yanga? Okay, anasema punguza roho mbaya na husda Ahmed Abdalla. Hiyo jezi bora ndio maana wameichagua. Kama inakuuma sana basi kufa. Anasema tunachojua Yanga ni national Timu hapo wameangalia ujumbe uliobeba kwenye hiyo jezi na sio vinginevyo. Hiyo jezi ipo hapo kwa sababu ya watu wa Afrika. Ahmed Abdalla. Sasa hapo nani amepigwa, TZ au TFF? Yes, hizo ni baadhi ya comment tu ambazo wadau wamezishusha, wadau wametoa maoni yao kwenye kile ambacho wanakiona ni sahihi zaidi. Pia wewe unaweza ukatoa maoni yako hapa ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa.